Ni Chemsha Bongo ambayo popote pale ulipo nimeitafakari kwa kina, na ndio wakati ambapo ninakuletea kwamba Chemsha Bongo hii kwamba unafahamu kwamba katika maisha safari ya bamba ni machero. Hakuna kitu ambacho kinajitokeza tu katika dunia sasa pasipokuwa na nafasi ya kuweza kuwa na kukitafakari, kukifanya na kumwomba Mungu, na baadaye sio muda tu kabla hujaweza kupenya. Miaka mingi iliyopita mwana alizaliwa katika familia ya mzee Benjamin Endesha Senior, ambaye namuita ni Kofi Annan, apenda amani sana ule mzee, na mwenda zake Queen Elizabeth Endesha General. Wakati huo basi wazazi walinipa makuzi ya kuwa mwanahabari ya katika familia jamaa wa mbali katika familia yetu, Eda Adede, jirani yetu kule vijijini, alikuwa mwanahabari kipindi na kuwa alikuwa anatangaza shirika la serikali nchini Kenya KBC. Siku moja mama akanishauri kufuatilia ndoto hii. Nakumbuka tukiwa nazungumza miaka ile ya 80, akinishauri kwamba ningependa uweze kufuatilia ndoto hii mwanangu. Nashukuru kwa jitihada za mama mzazi, baba mzazi walipenda redio na baba alipenda redio sana. Zaidi mama alipenda sana kuona kwamba uandishi ndio unadumu katika bongo langu zaidi. Na baba alipenda sana redio, na wakati wote alikuwa ananunua redio, hadi wakati mmoja akawa anamuita vijijini Franco kwa sababu ya zile santuri alizokuwa anazinunua na vile vinanda ambavyo alikuwa anapenda kuvicheza. Akifika vijijini, hicho ndicho kilikuwa sehemu ambayo alikuwa anawaekea watu wanasikiliza, na hadi wakampatia jina Franco. Baba mzazi alipenda redio, na wakati wote ninapokuwa alikuwa ananipatia redio nasikiliza mashirika ya kimataifa kwa njia moja ama nyingine, katika hatua ya kuweza kuelewa kinini kinachoendelea. Kwa kweli wazazi wangu wote wawili walihusika pakubwa katika hatua yangu ya kuweza kuwa mwanahabari. Siku moja miaka 22 iliyopita, nikiwa na tafakari alfajiri sana, kipindi ambacho maisha yangu yalikuwa yamevurugika sana na ndoto yangu inaonekana haiwezi kutimia tena. Kipindi ambacho niliamka asubuhi nikiwa na changamoto lukuki kufuatilia ndoto zangu. Na maneno yangu ya kwanza yakawa, ninakushukuru Mungu kwa kuniamsha salama, na leo nimefanya maamuzi kuwa nitaishi kawaida na sitaendelea tena kufuatilia ndoto hii. Ghafla machozi yalianza kunitiririka na nikasikika sauti iliyokuwa inaniimarisha moyoni ikisema, usifanye maamuzi kulingana na hali yako ya sasa, bali fanya maamuzi kulingana na ndoto yako. Ni sauti yangu niliamua kujibu na kusema, nitajaribu tena, nitachukua hatua, sitakata tamaa. Siku hiyo niliamua kujilazimisha kutoka nje na kwenda kutembea na kumtembelea rafiki yangu ambaye ni Jared Ombui. Sasa hivi ni mwanahabari katika shirika la Kiingereza la KBC, ambapo hivi sasa anazidi kuendelea na taaluma yake pale. Tukawa tunapiga story kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye tumekuwa naye kwenye makuzi ya kawaida tu vijijini na katika hatua tukasoma naye katika shule ya msingi. Akaniambia, bwana, hata mimi natamani hii ndoto yetu isiweze kufa, iweze kuendelea. Na hakika tuliweza kupatana KBC na tukaweza kutagusana nikiwa kwenye chumba cha michezo, akiwa kwenye mwanahabari wa zamu katika shirika la KBC English Service. Tukaweza kutagusana na tukakumbushana kwamba safari ya bamba kweli ni machero. Kuna wakati unachokiona moyoni kitakutofautiana na unachopitia kwenye uhalisia wa maisha. Kuna kitu wakati ambapo unaweza kukiona kwenye roho kikatofautiana na unachopitia kwenye uhalisia wa maisha. Nyakati hizi zinaweza kukujaribu ufanye maamuzi ya kukata tamaa na kuacha kufuatilia ndoto ambayo uko nayo. Ni vitu ambavyo vinajitokeza katika maisha, msikilizaji. Kuna vitu ambavyo unaweza kuviona katika uhalisia ukasema kwamba hii mimi siwezi nikafanya tena, hapa imefika mwisho. Ukaamua kwamba hii kwenye kweli uhalisia, kwenye ndoto utakuwa ni tajiri, utakuwa ni mtu mwenye umevaa vizuri, lakini katika uhalisia ni vitu ambavyo ni tofauti sana. Ijaanza kujitokeza na wewe unaweza kujiona kwamba wewe ni manager, lakini kukuja kwenye uhalisia ule umanager upo. Kuna wangapi ambao wameitwa majina makubwa? Kwa mfano mimi naweza chukulia kwa mfano nimewekewa mikono na kutawazwa kwenye ofisi ya kitume na Apostle Alexander Henry wa Shield of Faith Bible College California, Marekani. Lakini katika kuja kwenye uhalisia bado ninajificha ficha kwa sababu ya kutotaka lile jina liweze kutamka. Ni wangapi ambao wanapitia katika hali hiyo? Wakati ambapo mwanadamu anaumbwa na kuletwa hapa duniani, na kwa njia moja ama nyingine Mungu anawatumia wazazi ambao anajua wao ndio wanaweza unahitaji kuweza kuwa ndani na wewe.
Hatua hii ya chemsha bongo, kuna wakati unachokiona moyoni kinatofautiana unachopitia kwenye uhalisia wa maisha. Nilichogundua hali kama hii ni mchakato ambao lazima upitie na utapitia kwa njia moja mara moja katika hatua ya kuweza kufikia ndoto zako maishani. Ni vitu ambavyo vinajitokeza. Mungu amekupatia wazazi ambao namna hiyo aliona kwamba wao wanafaa waweze kukufikisha hapa duniani. Nikaanza kupenda ushauri ushauri wa watu tofauti, na nikawa napenda sana ushairi na usanifu wa Kiswahili. Na hakika katika miaka yangu nakuwa nikapata nafasi ya kuweza kuwekwa kwenye gazeti la Taifa Leo kwa sababu ya makala ambayo nilikuwa naandika kila wakati, na katika kichwa kile nakumbuka vizuri kwamba toleo lile kwamba anaupenda ushairi na usanifu wa Kiswahili. Historia yangu ikaweza kuandikwa pale kwenye gazeti la Taifa Leo ambalo wakati wote nilikuwa nimelihifadhi kama kumbukumbu ya nyakati ambazo zinakuja, nyakati ambazo unajua kwamba hiki ambacho unakipata ni kwa sababu imekuwa ni mchakato mzima. Kuna vitu ambavyo lazima uweze kuvifuatilia, haviwezi vikakuja tu kama mwanahabari, kama kwenye taaluma ambayo unafanya, kuna vitu ambavyo lazima uweze kuvifuatilia, haviwezi vikakuja tu ukasema kwamba mimi nimekaa mlangoni, hivi vitu vitakuja vikinisubiri vinipate hapa. Hapana, lazima uweze kuchukua hatua ya kwanza ya kuweza kuviendea. Na nyakati za kuviendea ni mchakato mzima ambao wakati mwingine una maumivu makali sana, lakini kwa sababu unaviendea kuna nafasi ya kuweza kuinuka na kuweza kufikia yale malengo. Nyakati hizi naweza kukujaribu ufanye maamuzi ya kukata tamaa na kuacha kufuatilia ndoto na malengo yako. Nilichogundua hali kama hii ni mchakato. Kila unapotaka kubadilisha kiwango kimoja kwenda kingine, utalazimika kuvuka hali ya namna hii kwa ushindi. Kuna vitu ambavyo lazima utavipitia, vingine vitakuumiza moyo katika mchakato wa kuweza kubuni na kujenga maono yako. Chukulia kwa mfano kama vile mtoto anapozaliwa, anaanza kutembea katika kule kuanguka, anajishikilia kwenye ukuta akijitafuta tafuta ili aweze kujipata. Sio mchakato rahisi, anaweza anguka, na ukiogopa mtoto ataanguka, basi hataweza kutembea. Lazima umruhusu kwamba anguke, aamuke. Na katika taaluma yote ile lazima kuna wakati ambapo utaanguka na kuamuka, maana hivyo ndivyo ilivyo. Wakati ambapo nakuwa kuna vile nilikuwa nashikiliwa na mama, ananishikilia, na anaponishikilia namna hiyo ili nisiweze kuanguka wakati amekaa kwenye kiti ambacho kimekuwa ni kitu ambacho kiko juu zaidi yangu, ananishikilia. Inafika wakati ambapo nimekuwa mtu mzima, siwezi mama, lazima nijishikilia. Hivyo ndivyo maono yalivyo. Kuna wakati ambapo unashikiliwa katika yale maono, na baadaye unapokuwa ni mtu ambaye unajielewa, hautashikiliwa tena. Inabidi hayo maono sasa uanze kukimbia nayo. Ndio hali mzima wa kuendea ndoto yako. Wazazi wameletwa kwa sababu ya kuweza kukusaidia kufikia ule hatima ambayo Mungu alitaka uweze kukua. Usiweze kuangalia na ukasema kwamba huyu mzazi wangu namna hii, na wapenda sana wazazi wangu watu wawili, mmoja ni mgane sasa hivi Benjamin Ndesha Asini, ambaye sasa hivi ni mgane. Mama alitangulia mbele za haki. Wamekuwa ni watu ambao ni wakaribu na ushauri wao umenisaidia sana kuweza kufika kwenye hatima ambayo Mungu alitaka niweze kufika. Sijafika bado, bado nasema kwamba safari bado, safari ya bamba ni machero. Nilichogundua hali hii unaweza pitia. Kila unapotaka kubadilisha kiwango lazima utakumbana na vitu ambavyo vinaweza kukatisha tamaa. Bila kujali leo kuna kitu kipi unapitia kuhusiana na ndoto na malengo yako. Naomba unisikilize kwa makini kwamba na sauti hii, usifanye maamuzi ya kulingana na hali yako ya sasa, bali fanya maamuzi kulingana na ndoto yako. Ndoto yako inakueleza ufanye nini. Kuna vitu ambavyo unaweza kufanya kwamba ni maamuzi, kwamba ukaangalia kwenye environment ambayo uko ndani, ukaangalia taswira ambayo uko ndani, ukasema kwamba hiki hakitafanyika, ningependa bongo, inawezekana. Yaani yale ambayo unaona kwamba haiwezekani, macho iwapo mchakato fulani wa kuweza kuifuatilia. Unachukua mchakato fulani. Usifanye maamuzi kulingana na hali yako ya sasa. Utang'atwa sana, utalia sana. Lakini hakikisha asali haitupi chini asali. Maana ukiitupa chini asali umemaliza kila kitu. Hatua usidharau mwanzo mdogo, usidharau mwanzo mdogo, maisha sio jinsi ulivyo leo, bali jinsi unavyojiona kesho. Maana pale unapojiona kesho ndiyo panatia hamasa namna ya kuishi leo. Asiyejiona kokote Hana lolote la kuweza kuweka chini na kuweza kuliweka. Na napenda sana kuzungumza sana kwa sababu ya suala la uandishi ambalo mama yangu mzazi alinichochea na kusoma magazeti. Alipenda sana uandishi wa marehemu Ken Walibora, na nikawa ninapokuwa nikaenzi sana kusoma riwaya za Siku Njema, nikatainiwa kwenye kidato cha nne kitabu hicho hicho, nikapenda Kiswahili tokea hapo. Nilifuatilia maisha hayo hadi nikawa mtu ambaye najielewa na kunoga. Ken Walibora akawa ni role model wangu. Alikuwa mkereketo wa Kiswahili, mtoto wa mwalimu, ambaye vile vile nikawa ni jirani yetu vijijini pale Cherangani katika maeneo yale ya Bonde. Akawa ni mtu ambaye namna hiyo ukimwangalia pale maeneo ya Cherangani Makutano Ngozi, anapozungumzia kwenye kitabu chake cha riwaya ya Siku Njema, alilea mmoja, nilipenda sana ukereketo wake. Alisema alikerwa sana na watu walioboronga Kiswahili. Alisema kwamba tukubali kukosolewa. Na kila wakati nimekubali mimi hata mimi kukosolewa. Kwa kweli dunia kwamba watu wanapita. Alikuwa ni mtu ambaye ni wa karibu sana. Namshukuru sana Shisi Wasilwa ambaye amekuwa rafiki wangu wa karibu sana miaka zaidi ya 20 katika tasnia hii ya wanahabari. Ukiangalia kwamba ni vitu ambavyo sema tembea na wauza marashi, hata kama uzi marashi unaanza kunukia yale marashi. Ni vitu ambavyo vinajitokeza katika kuchochea ile ari ya kusonga mbele kwenye taaluma, kwenye dunia ambayo imejaa giza na mambo mengi ambayo ni ya kukatisha tamaa. Unahitaji watu ambao watakuwa wa karibu sana, watu ambao watasimama pamoja na wewe na kuweza kutia moyo ili uweze kufikia malengo yako ambayo Mungu alikuitia hapa duniani. Ni vitu ambavyo wanasema tembea na wauza marashi utaanza kunukia nukia yale marashi. Sijui leo hii popote pale ulipo mpenzi msikilizaji, popote pale ulipo, sijui rafiki yako ambaye unamweka karibu ni yupi? Ya rafiki yako ambaye unamweka karibu, ambaye unamuona kwamba huyu atakuwa ni rafiki wangu ambaye nitaiga kutoka kwake ni yupi? Kwa sababu miaka 22 iliyopita nilianza safari ya kutimiza maono haya. Mungu amenisaidia sana na najua bado safari ya bamba ni machero na hashtag safari bado. Kwa hivyo kwenye Chemsha Bongo siku ya leo, rafiki ambaye unatembea naye, wazazi yako ambayo Mungu alikuumba kuifanya hapa duniani. Na ndio maana we are here to impact you, to empower and to inspire you. Na ukivifuatilia vile vitu ambavyo tunakupatia, kwa sababu tunaishi maisha ambayo Mungu alitaka tuweze kuishi, na ndio maana tunakupatia kipande kimoja baada ya kingine kukusaidia wewe kuweza kuishi hayo maisha ya kujua kwamba inawezekana. Usiangalie kwamba haiwezekani katika uhalisia, angalia katika ule macho ya kiroho kwamba inawezekana. Na iwapo mimi ninaweza kutoboa leo hii na kufaulu ile ambayo pia, ni wangapi ambao watasema kwamba tunamfuata Mungu wa Cantona Joseph, kwa sababu tumemuona akimuinua kutoka chini mavumbini na kumketisha na wakuu. Na hiyo ndio Chemsha Bongo ya siku ya leo.